Mkewe akiuguza majeraha mabaya ya panga katika kijiji cha Ikoli, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega. Kwa mujibu wa wakazi, genge la watu wasiojulikana lilivamia boma la mzee huyo usiku wa manane na kufanya mauaji hayo, huku mke wa marehemu akijeruhiwa vibaya ikiwemo kukatwa ulimi. Mwanawe marehemu Rose Ititi anasema familia yao ilishtushwa na uvamizi huo wa ghafla, huku wakazi wa kijiji cha Ikoli wakihusisha tukio hilo na mgogoro wa ardhi. Wakazi wa eneo hilo wamesalia na hofu, wakihofia usalama wao kutokana na ongezeko la visa vya mauaji, huku wakiitaka serikali kuchukua hatua za haraka ili kuzuia matukio kama hayo yasijirudie.
Nimekuja nikaona maajabu, amekatwa kichwa, mikono, kila mahali, kama walikuwa nakata na kitu kama shoka. Kichwa imeenda kabisa mpaka kwa ubongo, wamepomoa kichwa kabisa. Na vile niliangalia, niliona kama huyu walikuwa wanamuua kama ako tu usingizini. Pamoja na mama pia amekatakatwa, mama haongei. Tumechukua tu mama kwa haraka kumpeleka kwa hospitali, wamesema ameshindikana kabisa, wamekimbisha Kakamega.
Kama watu wa Ikoli wanaweza chukua kitendo kama hii waue babangu, nimehuzunika sana. Mtu akikosa unampeleka sheria, na baba alikuwa amekosea nini?
Mzee ako na wanawake wanne. Hawa watu walijuaje amelala huku mpaka wakamfanyia unyama kama huu? Nataka niulize serikali yetu ya tukufu ya Kenya, usalama kama huu unatitimia tangu wapige simu kule kule polisini mpaka ndio wanafika late namna hii. Kwa nini? Na ingekuwa shughuli nyingine ya pombe wangekuwa washafika kitambo. Mpaka wa sasa tumekaa, hata mwenye ameathiriwa amekufa, naona hata mwili umebadilika, hata sura si yake.
Iwapo mna mzozo wowote, msitumie njia kama hii ya kuua wenzenu kama mnyama. Chameni, huyu mzee amekuwa very strong character na ameuawa katika njia ambayo ni tatanishi. Amenyongwa, amechinjwa kama mnyama.
Bwana Jacob Shukuru Chabia ameuawa na watu wasiojulikana. Hicho kitendo ni kitendo cha ajabu sana vile nimesema, na tutaomba jamii kwa kuwa watulivu kiasi ya kuwa serikali ichukue mkondo wao vile huwa wanafanya kazi yao, ihakikishe kujua ni nani wametenda hiki kitendo. Ndaomba wananchi tena, iwapo kuna yeyote mwenye ana habari kuhusu mambo iliyotokea, ajitokeze polepole tu, akuja atuletee huo ujumbe ama apeleke kwa ofisi ya DCIO ili tupate kusaidiana kutafuta hicho kitendo.